Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Ama kwa hakika limekuwa ni juma ambalo limechanganyika na michezo mingi sana. Kwanza mashindano ya kanda ya tano ya mpira wa kikapu Afrika yakifanyika, tukishuhudia Tanzania hatukufanya vizuri na tukiwaacha wageni Kenya na Uganda wakitawala katika mashindano haya kwa upande wa wanaume na wanawake mpira wa kikapu. Lakini mbali na hilo, tumeshuhudia Serengeti Boys pia ikirejea nyumbani wakiwa na huzuni kubwa mara baada ya kuondoshwa kunako harakati za kusaka nafasi ya kufuzu kuelekea katika fainali za mataifa Afrika. Tena si tu mchezo wa mwisho bali ni dakika ya mwisho kabisa ya mchezo uliopigwa kule nchini Congo, Congo Brazzaville, dhidi ya Les Leopards ama timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya nchi hiyo. Lakini mbali na hilo bado limekuwepo gumzo ama mazungumzo ya hapa na pale juu ya mustakabali wa mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Tutaangalia kwa kina, na bahati nzuri hii leo tuko na moja kati ya waamuzi wa Kongo waliowahi kuchezesha kwa mafanikio soka la Tanzania. Kadhalika tutakwenda kunako medani ya kimataifa, huko nako kuna michezo lukuki imechezwa kusaka nafasi ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Safari ya Urusi 2018. Uganda wameanza vema mara baada ya kutoka sare sare maua bila kufungana na Ghana, tena nyumbani kwao. Naam, nikwambie karibu karibie mtazamaji wa ITV katika tamasha la michezo. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare. Lakini kama ilivyoada tamasha la michezo, siko peke yangu, nakuwa na wanajopo. Tunaye Sebastian Koloa, unakutana naye Jumatano katika Sports Gazette kwa lugha ya Kiingereza, Capital Television saa 1 kamili. Na kubwa katika kipindi hicho ni Legend of the Week, ambapo huangalia mwana michezo nguli aliyowahi kutamba hapo zamani, hata yule ambaye anataraji kutamba kama jinsi ambavyo alivyo mtoto Dembele aliyopo huko Scotland kunako klabu ya Celtic ambaye ana umri wa miaka 13. Nao pia huangaziwa wale ambao wanataraji baadaye kuwa nyota, ikiwa ni sehemu ya funzo tu kwa vijana wetu, nao pia kuweza kujifunza kwa vijana wenzetu waliopiga hatua huko mbele. Lakini tunaye mwamuzi mkongwe hapa, mgeni wetu Omar Abdulkadir. Mengi atazungumza juu ya mustakabali wa sheria za soka, hasa kwa upande wa waamuzi na makosa madogo madogo ambayo hujitokeza dimbani. Nafasi ya maamuzi ikoje na namna gani waamuzi wanapaswa watu wapatiwe huduma ili kuweza kufanya soka la Tanzania liweze kupiga hatua. Tunaye mzee wa mashairi Hemedi Kivuyo katika vipindi mbalimbali vya michezo ITV, lakini pia Radio 1 katika Sport Leo na Capital Radio katika Capital Sports. Basi mtazamaji, nikwambie karibu ukaribie katika tamasha la michezo. Na mtazamaji, moja kwa moja tuanze basi na kubwa ambalo huanza nalo mada kuu, ambapo tunajadili juu ya mustakabali wa waamuzi, na hasa tutaangalia kinaga ubaga. Mfano utakuwa ni mchezo wa watani wa jadi wa Simba na Yanga. Omar Abdulkadir, kwanza tunashukuru kuwa nasi katika kipindi cha tamasha la michezo na karibu sana.
Asante sana.
Lakini la pili, nini nafasi ya mwamuzi katika mchezo wowote wa soka?
Kusema kweli mwanangu, nikisema ukweli kabisa, mpira huwezi kufanyikisha, kufaulu, kuendeleza mpira bila muamuzi, kwa sababu lazima mpira anaweza kucheza bila coach, anaweza kucheza bila captain, bila mwalimu, bila spectators, lakini huwezi kucheza bila uamuzi. Kwa hali hiyo muamuzi ni muhimu sana, na mimi kila siku nalilia waamuzi lazima tumeangalie vizuri zaidi, kwa sababu wenzetu nje za nje wanaridhisha kabisa waamuzi, wanalipa kitu cha kutosha kabisa ambayo yeye hakumbuki kabisa shilingi mbili tatu ambayo mnadondokea. Straight he will concentrate what TFF, now we have got TFF, how they care the referees. If we take care the referees, I'm sure we have got Tanzania the best players. But we don't have only someone take care of their game and their balance of the game, yani, and find the proper people ambayo wanafaulu mchezo.
Naam. Watazamaji wetu kidogo naweza tukawa tumewaacha hapa. Ungewafafanulia kidogo Kiswahili ambacho umekuwa ukiwafahamisha namna ambavyo waamuzi wanapaswa watazamwe vyema hasa na shirikisho la kandanda Tanzania.
Okay. Tukisema anatakiwa waamuzi angalie vizuri hapa mpira sasa hivi imekuwa mpira ina hela, watu wanategemea kupata hela, Wachezaji wanategemea kuwa wachezaji wa professional ambayo wanalipa hela mzuri sana.
Naam. Naam.
Na also referee anavyocheza mchezo ile, finally mchezo ile mtu anacheza anataka kucheza either World Cup as now inatembea qualification yake.
Naam.
The team ambayo anakwenda World Cup, what they expect from, yani wanategemea nini kwa World Cup in ajili ya kutengeneza jina la binafsi na jina la nchi yao.
Naam.
Sasa kama wanataka hivyo, mchezaji anapewa kila kitu. Kama muamuzi, kwa fikra yangu mimi nilikwenda sehemu nyingi sana, waamuzi wenzetu wanalipa kitu cha kutosha kabisa.
Naam.
I took South Africa example 2 years back, 3 years back.
Naam.
Walikuwa wanalipa mchezo moja wanalipa $500 US plus wana, yeah,
Dola 5,000 za Marekani.
500, dola 500
500
Dola 500 eh?
Dola 500
four
Okay, dola 500.
kwa mchezo mmoja.
kwa mchezo mmoja, plus what regulation ya FIFA and CAF, any referee ambayo inasafiri nyumbani kwake anakwenda nyumba ingine, if it's more than 400 kilometer, CAF and FIFA, they must be by plane, sio na bus,
Wanatakiwa safiri na ndege.
ndege.
Kilomita 400. Yaani kilomita 400 ni sababu Arusha ni kilomita 700.
400.
Kwa hiyo kilomita 400 ni hapo Segera Segera hapo au nyuma kidogo. Kwa hiyo kama unasafiri kutoka nchi yako kwenda nchi nyingine.
Mfano mchezo wa Tanzania, unacheza mchezo wa labda mchezo wa timu ya Dar es Salaam, mwamuzi wa Dar es Salaam anakwenda kuchezesha mchezo Kagera kama wa juzi wa Jumaa
Ya, ndio.
Very good, very good. Sawa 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 sawa, mwanangu, aende kwa ndege, sio
wa Toto na Kagera, anatakiwa aende kwa ndege.
Ndio.
kwa mguu.
kwa basi.
Yes, basi ni kwa mguu, inatembea na mguu. That's what I mean. Kwa hivyo nchi zetu, viongozi wetu wa TFF for instance now and before FAT, and I will give you a good example.
Naam. Naam, kwa Kiswahili kidogo tujitahidi.
Na, ya. Nakupa kwa mfano mzuri tu. Mimi niliwahi kupangwa mimi kuchezesha Simba na Yanga in Mwanza.
Naam.
Mimi mwenyewe.
Naam.
Mimi nimesema I can't go. Mimi siwezi kwenda Mwanza.
Naam.
Mbali sana, 2000 kilometer. Alafu subuhi yake ya pili nakwenda kuchezesha mpira. Nguvu napata wapi? Nimechoka sana.
Sawa sawa.
Siwezi kwenda mimi. By then wameniambia, wewe tutakufungia, wewe unataka ucheze Simba na Yanga. Watu wanalilia. I said yes, wanayolilia wana maana yao. Na mimi nina maana yangu. Kwa hivyo never travel 4000 2000 kilometer na mguu. Alafu siku ya pili nichukue firimbi nipige kelele. Sitatenda haki pale because nimechoka sana mimi.
Sawa sawa.
So ameniambia nataka nini? I said I want to go by plane. Then not only one way, you give me a two ticket. Go and back.
Go and return.
Nakwenda na ndege, narudi na ndege, nataka nishike mkononi kwangu hivi.
Na narudi na ndege.
Ya pili, unaona very important. Mi siwezi kulala sehemu mbaya. Nataka unilazize the best hotel in Mwanza.
Five star.
Yeah. Where? Ananiambia mimi nilikuwa nasikia sikia Mwanza Hotel, Mwanza Hotel. I said I have to go to Eastleigh Mwanza Hotel. If you can't afford, I don't go to officiate. Send anybody you want. Because hii ni ridhaa. You pay me properly.
Sawa sawa.
Kweli yule alikuwa katibu by then amempigia rais yake, mwenyekiti wake. Ameuliza, very gentleman, ameuliza Abdul Qadir, amesema Abdul Qadir hajakataa kuchezesha, lakini he have got sababu yake anayo.
Sawa sawa.
Uliza kwa nini? Amesema, anasema lazima apande ndege. Anasema he have got right, ana haki.
Sawa.
Kwa hivyo mkatie ticket, return ticket. Na yule zaidi anasema apewe hoteli mzuri, anasema yes, you have got right. Wewe unakwenda mguu au unapanda ndege? Anasema mimi napanda ndege. Anasema who we are benefiting, the referee or you? That was a gentleman. I swear they gave me a return ticket. Airport Mwanza, they wait me. They took me from the airport to Hotel Mwanza. I sleep, and that day I have been paid properly. Not Simba na Yanga only wanalipa 10,000. No, they give me properly.
Nikupeleke moja kwa moja katika mchezo wa Simba na Yanga wa juzi ambao ulichezwa. Natumai uliutazama na pengine ulikuwepo uwanjani ukishuhudia. Mengi yamekuwa yakizungumzwa na anayenyoshewa kidole zaidi amekuwa ni mwamuzi wa kati Martin Sanya. Wewe mtazamo wako ukoje katika mchezo ule, hasa katika upande wa maamuzi ya mwamuzi?
Kusema kweli, according to, yani kwa kuhusiana na law, sheria ya mpira ya miguu, Sanya is gentleman, very smart boy.
Naam.
But binadamu yote bila experience hawezi kuchezesha big match like that.
Sawa sawa.
Natakiwa mwamuzi awe very experienced referee, yani mtu mwenye khibra zaidi, ana masuko mengi sana amebeta kuhusu mchezo kubwa kubwa. So to my opinion and to my yani rai yangu mimi na mtizamo yangu mimi, naona ilikuwa hivi ile mchezo achezeshe yule kijana, na actually namna ambayo yeye amechukua ile mchezo, he was smart, he was running well, but amevunja kidogo sheria several times.
Naam. Naam.
Amevunja sheria pale, amevunja sheria pale, amevunja sheria pale, na hilo inasababisha he was lacking experience, alikuwa hana ujuzi ya ile mpira yenyewe, because mchezo yote ni rahisi inacheza 17, sheria 17 na rahisi, because sheria ile ile inacheza Simba na Yanga, sheria ile ile inacheza Tukuyu na Tanga,
Naam. Na Tanga na Coastal labda na Coastal Union.
Coastal Union, yeah, the same law, lakini inafanya nini uzito? Simba na Yanga, whole the country imegawanya sehemu mbili, iko Simba, iko Yanga. So the game itself, the people make the game with tension, and wanafanya watu
Wanakuwa wanautazama mchezo ule sana.
ndio wanafanya tension sana. Sasa kama referee hana ujuzi zaidi, hawezi kukamata Simba na Yanga hata siku moja.
Ama tuseme kama hana uzoefu.
Huzi.
Kwa sababu ukiangalia referee alivyokuwa anachezesha ule mchezo, sio kwamba alikuwa anachezesha vibaya.
Yeah.
Mambo yote yalikuwa yanaenda vizuri. Lakini imagine kwenye uwanja mmoja una watu zaidi ya 10,000 wamekaa hapo uwanjani, si ndivyo? Nafikiri kwa zaidi ya 10,000. Alafu wote wanapiga kelele. Hawa wanapiga kelele na tunajua Simba na Yanga hata mtu akituliza mpira kifuani watu wanashangilia. Kwa hiyo huku wanapiga kelele hivi, huku wanapiga kelele hivi. Wewe ndio upo pale katikati. Mimi nimeshawahi kujaribu kuchezesha mchezo wa soka. Kwa sababu nilikuwa nacheza soka. Sasa siku nyingine ukija umeumia, wewe ndio unakuwa refa. Kunakuwa na watu wanne tu nje wanatizama mazoezi lakini wanakusumbua kuliko mfano. Sasa imagine hao watu wanne wamekuwa watu 10,000. Alafu wewe hujazoea kuchezesha mechi kama hiyo. Hata mchezaji mwenyewe tunasema wachezaji wa Simba, hata mechi ya Simba na Yanga wachezaji wanaocheza ni wachezaji wenye uzoefu na mechi za Simba na Yanga.
Anapata hofu. Hata wale ambao wana uzoefu unaona kabisa anakosa uzoefu.
Ndio, kwa sababu kuna uoga fulani unakuingia, lazima wao ni binadamu.
Very good.
Sasa makosa mengine sio kwamba referee anakuwa hajui, lakini nakumbuka wakati mimi nilivyojaribu kuchezesha huo mchezo, sawa sikusomea na vitu kama hivyo. Lakini kuna muda mtu anafanya foul alafu wewe unatamani useme refa piga filimbi, yani wakati wewe ndio unayo, unaelewa? Yani kwamba nipige hapa, unaelewa? Sasa ndio hiyo inamuingia mwamuzi ambaye hana uzoefu. Mimi nakubaliana kabisa na mzee Abdulkadir kwamba uzoefu umemwangusha kijana wetu. Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, mechi ya Simba na Yanga inachezwa kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Unanielewa?
Exactly.
Simaanishi hayo mambo mengine watu wanaongelea kwamba matokeo yanajulikana, achana nayo. Nachomaanisha ni kwamba kabla ya mechi ya Simba na Yanga tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakituambia sisi waandishi wa habari, uzuri si ITV hatuna mambo ya kusema uzushi.
Naam.
Unless otherwise useme tukuonyeshe kwamba unasema wewe. Si hatusemi kwamba wewe ulisema.
Wewe
Lakini tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga, hasa hasa wa Simba, wakieleza kwamba tayari muamuzi ameshanunuliwa. Unanielewa? Sasa wanapotuambia sisi, wanawaambia pia wananchi. Kwa hiyo lolote litakalotokea, muamuzi akakosea, amepatia, amekosea, tayari watu walikuwa wameshaweka kwamba huyu muamuzi ameshanunuliwa na ameambiwa kwamba lazima mechi hii Simba wafungwe.
mentality ya mashabiki imeshajenga kwamba mwamuzi alikoshanunuliwa.
Umeelewa? Kwa hiyo tayari hapo ukishatengeneza hayo mazingira, na ni kosa kubwa sana la viongozi wa soka wa Tanzania, wanawatengenezea mazingira fulani ya kulaumu ili wao wasilaumiwe. Kwa hiyo washabiki na wanachama wa club wanakuja kumlaumu mwamuzi kwa Simba kufungwa kwa sababu ya referee. Kabla referee hajafanya chochote, kabla mechi haijaanza tayari watasema huyu ameshanunuliwa bwana, huyu ameambiwa sijui atapandishwa cheo, ameambiwa sijui hiki, ameambiwa hiki. Inatambaa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Baada ya hapo muamuzi kosa wote. Ndio maana mashabiki wa Simba wamevunja viti, sio kwa sababu eti tu goli, kwani magoli hayo ya kufungwa kwa staili ambazo hazieleweki yameanza leo.
Mangapi?
Ni mengi. Lakini kwa nini wamefanya vile? Ni kwa sababu tayari walikuwa wameshajiwekea kichwani kwamba tunasubiri afanye alichoambiwa afanye. Umeelewa?
Ndio hicho sasa cha pili ambacho mimi nimekiangalia.
Naam.
Naona yeah.
Very good.
Na una jambo la kuongeza mzee?
I'm happy kwa sababu watu ambayo wananizunguka mimi ni watu ambayo wanaelewa football kweli kweli, na kupongezeni sana.
Asante sana
Sasa
Yeah.
mzee Omar Abdulkadir. Na turejea kwenye mchezo ule. Kwa mfano kama mazingira ya goli ambalo alifunga Amissi Tambwe. Mashabiki wa Simba wengi na wenyewe pia wamekuwa wakilalamikia sana kwamba alikamata. Ukitazama kwa namna ulivyotazama wewe, unalitazamaje nafasi ya mwamuzi na nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo mchezaji sehemu aliyokuwepo umbali ule na kuweza kuona kama ameushika mpira ama hajaushika mpira?
Actually mimi mchezo ile nimetizama physically na nimetizama kwa television, nimeona
Naam.
the position ya nafasi ya mwamuzi aliyopiga wakati anapiga ni goli, position yake, he was very far from the game. Na mpira inasema muamuzi lazima iwe karibu na mchezo, karibu na mchezo, sio karibu na mpira, karibu na mchezo.
Naam.
Mchezo inachezwa pale, you are karibu, iko hapa 5 10 meters maximum.
Mita ngapi hivi? Tena
Okay.
And also kiwanjani iko space ambayo inaitwa danger zone. Kama nafasi ambayo aliingia, ambayo alifungia goli pale, inaitwa danger zone ambayo 18 wanaitwa 18, they call penalty area.
Naam.
Eneo ile mpira inavyoelekea, sio imefika, inavyoelekea pale, natakiwa mwamuzi atumie nguvu yake yote ya kufika pale haraka kuluka mpira. Ajili ya nini inaitwa pale nafasi ya hatari? Kwa sababu nafasi ambayo iko hatari inaweza kufunga goli saa yoyote.
Naam.
Sasa bahati mbaya, mwanangu referee mwenzangu alikuwa mbali.
hakuwa karibu.
alikuwa katikati ya uwanja.
He was in the center of the field of play.
Yeah, kweli kweli.
Exactly.
Lakini mwamuzi, mazingira ya Martin Saanya kuwa mbali, mimi naweza ni kweli alikuwa mbali.
Yeah.
Hakuwa malaika wa kuruka na mpira kwa sababu pasi ya mwisho assist ile imepigwa na Mbuyu Twite mbali sana huku.
Yeah.
Ulikuwa umetokea wapi huo mpira Kivuyo?
Kwa Mbui naam.
Umetokea nyuma. Umetokea nyuma.
No, I will give
Ni kweli.
Okay.
explanation.
Yaani imepigwa na Mbui moja kwa moja ikatua hapa kwa
Never.
Wakati mpira unafika kwa Mbuyu ulikuwa umetoka wapi? Wakati mpira unatoka golini, unatoka golini kwa Yanga, wewe uko katikati unafanya nini?
langoni kwa Yanga.
Wewe ni midfielder wa Yanga.
Mwamuzi amesema, mwamuzi hapa lazima awe angalau mita
Unafanya nini katikati ya uwanja? Unatakiwa usogee mbele.
Anyway,
10, angalau mita
Ngoja tupate
Okay,
10.
maelezo.
let me rectify.
tumsikilize mzee Omar Abdul Kadir.
Let me rectify. Wacha tufundishe watu wote ambayo wanapenda mpira, especially wanaoongoza mpira, nataka wafahamu.
Sawa sawa.
Referee natakiwa kila siku he have to anticipate. Inaitwa nini Kiswahili anticipation?
Yaani
Yani atangulize.
atangulie kufahamu.
Atangulie kufahamu mchezaji ananyanyua mguu yake hivi, mpira ile anapeleka wapi? Hatuwezi kuguess where it's going. Tunaweza kuhisi wapi mpira ile anakwenda, kwa sababu ameangalia hapa, ameweka mpira mguu, anataka kupiga, anapiga wapi? Huko au huko?
Atapiga anapoangalia.
Atapiga definitely sehemu ambayo ameangalia.
Yes.
So that's why tunamwambia waamuzi lazima watangulize, they have to anticipate before ile kick, kwa sababu he said he piga pale, he piga no, before he jaribu kupiga, referee mwenye akili anakwenda kutangulia pale yeye anavyoangukia mpira, nataki he must be there.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Yes.
Yaani sio mpira upigwe ndo aanze kuwaza kukimbia, hawezi.
Kuanza kukimbia. Yes, he is not malaika, hawezi kufika.
Ni kweli. Lakini kwa mazingira yale Masare napata ukakasi kidogo kwa mazingira yale ya pasi ndefu ya juu ya haraka.
Yeah.
Ndio.
Kwa kweli mpira umetua kifuani, sekunde hata 5 hazijaisha toka apige. Yeye anakimbia na mguu sekunde 5 kwa umbali
Lakini mimi nilikuwa nafikiri tu rectify kitu kimoja.
Naam, ngoja
ule.
Yeah.
ameeleza vizuri Omar Abdul Kadir kwamba ni lazima kama mwamuzi uwe na mahesabu ya haraka pindi mchezaji anapokuwa na mpira, kama mpira
Abdul Kadir.
Ndio.
huu anaweza
Uweze
Anaandaa.
akaupeleka wapi, uweze ukaotea ile, unaweza ukahisi mpira unaelekea wapi.
kuotea kwamba atapiga wapi. Unaweza ukahisi yeah.
Na bahati nzuri amejibu vizuri, kutokana na umbali wa mwamuzi aliyokuwepo asingeliweza kuona kama ameukamata mpira. Tukio la pili katika mchezo ule, ukiachilia mbali, kwa sababu alishakuwa mbali kwa watu, ameushika ama hajaushika, mwamuzi hawezi kuona automatic.
Yeah. Yeah. No. For this situation hii aliyotokea
Naam.
Simba naye.
referee yetu Simba na Yanga, mimi niliona kama unayo cassette angalieni vizuri.
Ni kweli ya.
He was looking the Straight alikuwa anaangalia kabisa that player.
Okay.
Yeye behind. Lakini kama you are referee, you have to have sharp eyes. Referee kabla hajakwenda kuchezesha wanapima macho yake.
Macho kabisa.
Yes.
Nilikuwa nataka niseme hilo. Kuna mambo mawili, wanapima macho, lakini pia wanaangaliwa kwamba lazima, yani lazima kuna vitu wanafundishwa kuhusu namna ya kuangalia haraka, yani kuwa sharp, yani kutoka hapa kuangalia huku, kuangalia huku, kuangalia huku.
You understand?
Wanakupima macho. Kama mtu una macho mabovu, unavaa miwani, hauwezi kuwa referee.
Huwezi, kama mimi leo siwezi kuchezesha.
Ndio.
I can see the game, I can see, but according to a referee anatakiwa achezeshe. Natakiwa mimi nimwambia no, because I'm wearing my eyeglass. Navaa mimi mawani.
Sawa sawa.
So siwezi kuhukumu 300%. But kusimama nje, I can see it and I can hukumu. Referee amefanya kosa au hajafanya kosa. Ile mpira ile, penalty ile, wakati mpira inaelekea pale, referee he was heading, alikuwa anatembea naelekea pale, na mpira anaangalia mpira physically.
Naam.
Referee throughout the game kazi yake moja ni kuangalia mpira ile wakati yote, whether it's dead ball, whether it's life, mpira lazima aangalie yeye mpira, ndio kazi yake. Assistant referee kazi yake ni nini? Kuangalia mtu wa pili kutoka golini, yani anachunga offside, because we will come back to the offside.
Sawa.
So kazi yake ni nini assistant referee? Kuangalia tu, na anatakiwa concentration nyingi. Yeye haina haja yeye kutazama mpira inachezwa pale, anageuka. Assistant yetu nitizama bendera, anaweka pembeni kabisa, anatizama kule, it's not kazi yake pale, anasahau second last defender.
Ni kweli. Anamsahau mtu wa mwisho.
Kwa hiyo yule kushika ama kutokushika asilaumiwe assistant, alaumiwe referee.
No, assistant analaumiwa one way. One way haikulaumiwa. Yule assistant ambaye anachezesha line number 2 ndio imetokea goli.
Naam. Ilikuwa line number 2.
Yeye Wachacha, both players, all three players, they give mgongo.
Kwa Chacha.
Mpira it was in front of here and assistant referee was behind these people. But the referee was facing the ball. So katikati, he was facing the ball.
Wa katikati, referee wa katikati sasa alikuwa anaona. Ndio.
He was facing. Take the cassette and look.
Yeah.
Naam, wanatazama, wanaona watazamaji.
Watazamaji wanaona. Yeah.
Naam.
He was looking like that, the ball. So to my opinion,
Naam.
because sharia inasema in the opinion of the referee.
Sawa sawa.
Lakini opinion of the referee hawezi kutekeleza kitu ambayo sio halali, because to score a goal inasema lazima kabla hajafungwa, hajatenda any infringement, hajatokea kosa lolote, ndio goli inafungwa ni halali.
Sawa sawa.
Kwa hivyo goli ile ambayo anafungwa imetokana na nini? Wanadai watu wote, everybody wameona kwamba the player took the ball by hand, sio kwamba amegonga mkono mpira yake. No. He took the ball actually like this. Yes.
Kauchota.
Kaichota kabisa, kaweka sawa sawa, sio kafata mpira, yeye ndo amebeba mpira, sio ameguza, amebeba mpira ameweka hapa, then he scored easily.
Sio kwamba mpira ndio umefuata mkono.
Mbele yake hamna mtu yoyote, because what?
Lakini Omar Abdulkadir hata mpira kauchukua namna hiyo, umekuja upande wa Masare huku.
Not hapa, not hapa, no, no, no,
Pap, ukampitia huku.
Hapana.
no, no, don't say, don't, we don't do like that. The ball came in between two players and yeye katikati. First of all, kwa kusema kweli, a referee should stop that game before anything because he pushed the player. Did you remember?
Yeah, alimsukuma kidogo, kidogo.
Alimsukuma.
Kidogo afu ndo. Yeah.
So alisukuma, first of all that's an infringement. Hili ni kosa. Lakini referee hajaona. That's the time assistant referee also involving. Also, if he see it, he's supposed to raise.
Yeah.
So assistant referee we can catch here. Do you understand?
Naam, mwamuzi nambari 2, mwamuzi wa line
Lakini
Mwamuzi wa
namba 2 ile alipaswa aone ile.
yeah, wakati anasukuma, because that's a danger zone. Everybody should concentrate that area.
Kila mtu anapaswa awe makini na eneo lile.
Makini na ile eneo hilo.
Naam.
So natakiwa wakati ile mpira inadondoka juu, anatoka chini, everybody macho yake, he have to forget offside and concentrate what's happening that ball, because that ball was heading a dangerous zone.
Ndio.
And that's why yule mtu amechukua mkono easily, because they were behind.
He took like this the ball. The ball it hit here, but it was flinking outside.
Yeah.
Yani near, it was going nje ya kwake yeye.
Alikuwa anaelekea zaidi kwa
Ulikuwa nje, naam.
Kwake yeye ambayo hawezi kudaka, hawezi kucheza.
golikipa. Golikipa alikuwa anaangalia. Yeah.
Hawezi kucheza.
Then amekamata mpira hivi, anasema ngoja nitengeneze sawa sawa. Kaweka vizuri hapa and he scored the goal easily. So that is not amebeba mpira, sio handball. I will explain when I get the time. I will explain what's handball and what's ball hand.
Ruksa, nadhani ni vema mtazamaji wa ITV apate
Tueleze sasa hivi hapa. Sasa hivi.
Darasa.
fursa ya kuweza kuelewa vizuri zaidi nini tofauti kati ya mpira ambao umefuata mkono na mkono umefuata mpira. Ruksa, mzee wangu, toa ufafanuzi kidogo.
Thank you very much. Thank you very much. And good example ni goli ambayo nyinyi kama nasema Arsenal amefunga juzi.
Naam.
I will tell now whole Tanzanians, we have to understand.
Sasa.
A handball
Mpira wa mkono ulioshika.
ya mkono iko punishment yake mpira. When punishment? When the ball wewe mwenyewe mpira umetafuta kwa mkono, mpira inakwenda hivi, mkono yako wewe unaweza kutembea hivi, unaweza kutembea hivi.
Wewe ukarudisha.
Huwezi.
Now mpira imegonga hapa, what we call this? Tunaitwa nini hii?
Handball.
This is handball. Because mkono yako kama like this amekugonga mpira hapa, we can't call handball. Sijui umeelewa?
Sasa ndio.
Because mkono iko
Sawa sawa.
Iko kawaida, ndio kawaida ulivyo wewe binadamu.
sehemu yake ya kawaida, lakini unatembea hivi, mpira it hit here, immediately is handball ambayo inaadhibiwa direct free kick kama iko nje ya 18.
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini mpira inapigwa free kick. I will give you another example. You kick free kick,
Sogezea kiti.
Yeah.
watu wote wanasimama kwenye mstari, tunaona wachezaji wetu wanafunga hapa. Ajili ya nini?
Kuzuia.
Kwa nini kufunga hapa? Kuzuia kwa afya yake binafsi yeye.
Sawa sawa.
Wengine wanafanya hivi au hawafanyi?
Wanafanya.
Kwa nini wanafanya? Now mpira imekuja moja kwa moja imegonga hapa. What we can call handball or ball to hand?
Ni mpira umefuata mkono.
Ball to hand.
He is protecting himself. So this is not handball.
Yeah, it's ball to hand.
Sawa sawa.
Yeah, yani mpira imegonga mkononi kwake. Mkononi kwake is normal place because he was protecting his body.
Ndio.
Sawa sawa.
The same Arsenal amefunga goli. The ball, it hit the player. It was hitting the player, the ball.
Yeye alikuwa amejificha.
But he did like this.
Yeah.
Amegonga. He is his body, normal body. You can't call this one handball because he was protecting his face.
Face.
Yeah.
So this is handball. It's a clear goal.
Yeah.
Ndio maana wazungu yule hawezi kuchezea.
Sawa sawa.
That's not handball. So that's the difference of handball. Kama unatafuta mpira kwa mkono, then you will be penalized, yani naadhibiwa kwa handball. Lakini kama mpira imekugonga wakati your normal hands is like this, hakuna adhabu yoyote, is normal ball, unacheza mwili yako tu kama kawaida, unaendelea kucheza.
Naam.
I think we understand handball.
Naam, tumeelewa vizuri sana.
Hapo tumeelewa vizuri kabisa.
Mwekee kitu vizuri hapo. Twende katika la pili katika mchezo ule. Tuliona mara baada ya goli la kufungwa ikatokea mzozo wa wachezaji.
Very good.
Ule mzozo wa wachezaji ukamlazimu mwamuzi Martin Saanya akatoa kadi nyekundu. Unaizungumziaje ile kadi nyekundu ambayo ilitoka?
Ile referee, when tunazungumza mwamuzi, mwamuzi ana mamlaka yake. Mwamuzi inasema, especially FIFA, strictly they said like this now, because maneno mengine when I was coming nilikuwa nasikia strictly FIFA anasema kama mwamuzi ametukanwa, FIFA anataka kujua kutukanwa amekumwambia nini.
Sawa sawa.
You have to write in the report neno
Amesema neno gani?
Nitakuwa uandike katika ripoti yako kama mahakamani.
gani imesema. Kama you said that, then they will satisfy themselves that language which you use is it insulting really, inakucost wewe kuadhibu huyu mtu. So it depends the report of the referee. Lakini suala la kuanguka, to my opinion, kwanza of four officials they make mistake, all the four officials. Unajua sisi shida yetu sisi, mpira imekwisha 90 minutes, wanasema sawa, wanapewa mkono referee, referee, thank you very much. Wakati tunaona mambo mengi sana wamechafua. Kitu gani natakiwa referees? There is what, kuna kitu inaitwa cooperation, yani ushirikiano.
Ushirikiano.
Ushirikiano ya.
Now we are four people, tunashirikiana, we are in one team,
Naam.
Ndio.
tuko timu moja.
Moja.
Now wanaona mwenzio wanasukuma sukuma, Kwa nini wamengoja kwa nafasi yao? Kila mtu anavimba na flag yake. Hataki kujua how to go, anasema watakoma shauri yake. Not like that. You are a team.
Sawa sawa.
And always we cry these people. We told them, bring these people, let we teach them what the law says. Na nahitajika kitu gani?
Sawa sawa.
Kila mtu anagoba anasema, ah, huyu akiingia bana napoteza nafasi yako. Mimi sitaki nafasi. Mimi nimeahidi nasaidia Watanzania wenzangu. I get a lot of money mimi I make when I was a FIFA referee.
Naam.
Kwa nini naona wivu wenzangu wapate hiyo hela leo? I'm old now. Kwa nini mimi nachukia mwenzangu wapate hiyo hela? Nina nafasi ya kumfundisha, ni beni kumfundisha apate elimu.
Akapata elimu.
Wamenikataa wote. Mtu mmoja ameniambia sitaki kukuona wewe unafundisha Abdulkadir.
Kwa nini bwana?
Imagine. I don't want to say his name.
Sio sawa.
Yeah.
Mbaya.
Mimi usiku nakwenda nyumbani kwangu, trust me, I cried. I said my knowledge, my experience, nataka niumbe Mtanzania wenzangu. Mtu ananiambia usifundishe. That was 10 years back. Today we were going to have the best referees in Africa.
Ndio. Kweli.
Kweli.
But they told me, don't teach Omar. I said,
Lakini kuna kitu kingine kimoja ambacho pia kinahusika hapa. Ni kwamba najua muda wetu unatukimbia na naona hali
Naam, muda umetukimbia kweli.
yeah, okay.
lakini kitu kimoja ni kwamba mechi zetu za Tanzania zina, yani mpira wetu wa Tanzania umepangwa. Umenielewa? Ni kama PlayStation. Watu wanaocheza PlayStation wanafahamu.
That's right.
Ni kama michezo ya game za watoto hizi, sio watoto, hata watu wazima wanacheza. Yaani kwamba inakuwa imeshapangwa kwamba fulani atashinda, fulani atafanya hivi. Sasa ukiwafundisha waamuzi wajue, wawe professionals, wafuate sheria, wataacha kula mlungula. Sawa sawa.
Wataacha kutekeleza maagizo.
Wataacha kutekeleza maagizo wanayoagizwa na viongozi. Umenielewa? Wataacha kuchukua pesa kwa sababu kwanza utawafundisha kwamba unajua kwa nini marefari wanalipwa kidogo? Kwa sababu wamekubali kulipwa kidogo.
Yes.
Tuseme marefari wote waseme si hatuchezeshi mpaka mtulipe kiasi fulani.
Yes.
Lazima mtawalipa kwa sababu kama alivyosema hakuna mchezo bila refari. Hiyo itakuwa ni mechi ya watoto. Mechi kubwa hakuna bila marefari. Mechi yoyote hakuna bila marefari. Sasa tuseme marefari leo wamegoma kwamba bwana, kwa kipato hiki sisi tumeangalia Kenya tu hapo, Uganda na Zambia na Rwanda na wapi wanalipwa kiasi hiki, na sisi tunataka tulipwe kiasi hicho. Kama hamtulipi kiasi hicho, sisi tunakaa nyumbani.
Waamuzi wakina Wataliani, yes, that Italian man, Kibaro.
Naam.
He is millionaire today.
Kwa sababu ya kazi hiyo hiyo ya uamuzi tu.
Ajili ya hiyo hela amepewa referee. Mimi maskini tu nachezesha match mingi sana. Kila wiki mimi ninapata, I'm sorry. Kila wiki sikosi mimi international match. Nilikuwa napata minimum $700 US. Na if I officiate FIFA, they give me $2,000 US. So if referee, his target is, I have to work very hard, so I will go and go there and eat there. Really, they will reach far.
Yeah.
Lakini our muamuzi anasema, ah, leo mimi nina ushahidi kabisa, mimi physically I officiate with the referee. I don't touch jina lake. We have got Tanzania very big problem. Amesema mimi safari hii bana nikichezesha angalau nataka kitu cha maana nipewe. Anaomba nani? FAT, TFF. No, anapewa nani?
Club.
Timu.
Asante sana mtazamaji wa ITV, ni Omar Abdulkadir ametueleza mengi. Siku nyingine tutamwalika vema hapa haja atufafanulie zaidi, hasa pigo dogo, pigo kubwa. Ni moja kati ya mambo ambayo yana mchanganyiko sana. Mabadiliko mapya ya sheria natumai utakuwa umeyapata, pengine unayapitia sasa, nami yanabadilika sasa, tupate nafasi ya kuyafahamu.
Yes, yes. Tunayo, yes.
Tutakualika tena wakati mwingine, na usisite kuungana nasi Omar Abdulkadir.
Inshallah. Thank you very much. I'm very proud of you.
Naam, asante sana mtazamaji, ni sehemu ya kwanza habari za kitaifa. Mengi umeyasikia, amezungumza mazuri sana kisheria na ameonyesha hadi mifano. Break fupi, tukirejea ni habari za kitaifa. Ni wakati mzuri sasa mtazamaji wa ITV kutazama habari za kitaifa, na moja kwa moja tuanze na timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys ambao walikuwa katika mchezo wa mwisho kule Congo Brazzaville, ambapo walifungwa goli 1-0 na kufanya jumla mchezo kumalizika kwa goli 3-3. Sebastian Koloa, pengine kwanza hii umepokeaje? Tayari tumaini la kufuzu lilikuwepo, lakini tonge tumenyang'anywa mdomoni dakika ya mwisho.
Kama asemavyo Hemedi Kivuyo, matozi yalinimwaika. Kwa kweli hii ilikuwa jambo ambalo yes, iliniuma sana kwa kweli, kwa sababu Kuna mambo mawili, yani kuna pande mbili za matokeo haya, kwamba wakati tunafika dakika ya 90 wote tulikuwa tunajua tayari tumeshashinda, ama sivyo tunakwenda mataifa ya Afrika.
Ni kweli ya. Naam. Ni kweli.
Lakini baada ya lile goli kufungwa tukawa tumetoka. Kwa hiyo roho zimetuuma kama Watanzania wote wenye akili, kwa sababu nimeona Watanzania wengine wanapost, wanazungumza, wanajadili, wanasema bwana kichwa cha mwenda wazimu sijui vitu gani. Ni watu ambao hawatumii akili katika kufikiri.
Dogo kwa wale ambao simkatazi mtu kukosoa, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake, lakini unaangalia unakosoa kwa vigezo vipi. Nafikiri wale wenye vigezo vya kusifu wao wana haki zaidi kuliko wale wanaokosoa, kwa sababu kuna vitu vingine ukikosoa zaidi unajikuta unaacha wazi umbilikimu wa kufikiri kwako, jambo ambalo
Na wengi wanaokosoa hawajawahi kucheza soka hata siku moja.
Kwa sababu kama timu imecheza mechi 15 imefungwa mechi moja,
kabisa kabisa inakuwa ni ngumu sana. Unajua sikia,
Eti.
unasemaje hii ni kichwa cha mwenda wazimu?
hata ukijumlisha na michezo ya kujipima nguvu ni zaidi ya michezo 33 wamecheza nje ya Tanzania, na zaidi ya nusu ya michezo hii wameshinda nje.
Naam.
Wamefungwa, ni timu pekee ambayo imefungwa mabao machache sana nje ya nchi.
Na ukihesabu katika michezo hiyo hawajafungwa michezo inayozidi mitatu.
Hawajafungwa michezo inayozidi mitatu na wameruhusu mabao 11 pekee.
Naam.
Alafu kuna limtu lizima linasema kwamba eti hawa watoto wanakosea.
Kwa
Alafu ni wadogo zake, au unakuta limtu lina miaka 30, mara mbili ya miaka yao.
hiyo unaona ni namna gani wanadhihirisha kwamba wao ni mbilikimu wa kufikiri. Jambo ambalo kusema la kweli si vyema sana, kwa sababu kwanza wametolewa na timu ambayo imelalamikiwa karibu na timu zote zilizokuwa zinashiriki.
Ndio.
Hii ni kwa sababu tu ya kuzidisha umri na mambo mengineyo. Tumeona mchezaji anayeitwa Langa akibadilisha jezi mara mbili mara tatu mgongoni, kinyume kabisa na kanuni za CAF.
Naam. Na taratibu za CAF. Naam.
Lakini hayo waliyaweka pembeni na vijana wakaenda kujituma kufika mpaka dakika ya 90 ambazo ni dakika halali za mchezo wa kandanda, hawajafungwa wala hawajafunga nje ya nyumbani kwao. Kusema la kweli walikuwa katika kiwango kizuri sana. Inaonekana mwalimu aliangalia, mwalimu kwanza Seba na mwalimu Shime aliwakosa wachezaji watatu muhimu sana, akiwemo goalkeeper aliyetoka kipindi cha pili siku ile alivookoa penalty, alivyonusurika kuokoa penalty. Wale wachezaji walipatikana. Nafikiri alienda akaitengeneza safu yake vizuri, na wale mabwana waliwaona wale wachezaji ambao hawakuwepo. Kwa hiyo hawakudhani kama wanaweza wakawepo wachezaji wapya, lakini walikuwepo, na ndio maana wakaona sura mpya kabisa na mtindo mpya kabisa. Sio kwamba wali defense, hapana, walikuwa wanashambulia. Na ndio maana mpaka dakika ya 80 85 wale mabwana walikuwa wanashambuliwa katika lango lao, kiasi kwamba kusema la kweli hakuna Mtanzania ambaye angeamini kama tungeweza kutolewa. Imefika dakika 90, unaangalia scoreboard inaonyesha 0-0. Kusema la kweli nawapa shumbe na wapa kongole na wasikate tamaa. Hata tumemsikia rais wa TFF amesema atawapeleka nafikiri ni Korea mwezi wa 11.
Naam, tupate fursa kumsikiliza mwenyewe kabisa mtazamaji. Vema sasa naye tukamsikiliza rais wa TFF, lakini pia na baadhi ya viongozi wengine wa serikali ambao walihudhuria katika hafla fupi iliyoandaliwa kwa ajili ya vijana hawa wa Serengeti Boys.
Tumecheza michezo 16 ya kimataifa ndani na nje ya nchi, michezo mitano nyumbani, michezo 11 nje ya nchi, na katika michezo hiyo yote mitano ya nyumbani tumeshinda kwa 100%. Michezo mitano nje ya nchi tumeshinda, tumetoka sare michezo mitano nje ya nchi na tumepoteza mchezo mmoja. Kwa bahati mbaya ni mchezo wa mwisho ambao umetoa hatima ya nchi yetu. Inauma. Inauma, kila nikijaribu kuvuta picha ya kilichotokea juzi napata wakati mgumu sana. Lakini hivyo ndivyo ilivyo, tumekubali matokeo. Vijana wanafanya kazi kubwa sana. Wamefunga jumla magoli 33 katika michezo yote na wameruhusu magoli 11 tu, likiwemo moja la juzi ambalo limeamua hatima nchi yetu. Kwa kimsingi niseme kwamba TFF imefanya kazi kubwa sana, na mimi niwapongeze kwa kazi ambayo wamefanya, na Mungu awape nguvu ya kuendelea pale ambapo wamekuwa wakifanya. Wameonyesha kwamba inawezekana, na benchi la ufundi pamoja na vijana wetu wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kuona kwamba tunafikia malengo ambayo nchi tumejiwekea, yalikuwa ni kufika kwenye AFCON 2017 na kutafuta nafasi nyingine za maendeleo ya soka kwa faida ya nchi yetu.
Kikosi hiki mwezi Disemba kwa mara ya kwanza kwa Tanzania tutakiona uwanja wa Taifa kikipigwa wimbo wa taifa na bendera, na kitacheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Tumeshaandaa hiyo mechi. Kwa hiyo under 15 ambao wako Mwanza watafanya ziara, watembea mikoa kadhaa hapa Tanzania kuanzia mwezi wa 11.
Na mwezi wa 12 watacheza mechi yao ya kwanza ya kimataifa. Utaratibu wao utakuwa ni kama huu wa Serengeti Boys katika kuelekea mwaka 2019. Tutaomba sana sapoti ya serikali hasa katika kuwasukuma Watanzania wachangie programu hizi.
Nipongeze TFF, nimesikia juhudi zilizofanyika, kiwango kilichotumika, na wote waliohusika. Niwapongeze tena vijana kwa uzalendo wenu, na naogopa sema okay, kuwapa pole pia, lakini huo ndio mchezo, kwa sababu kuna watu wengine wanasema ukisema unatoa pole labda unakatisha tamaa hivi. Ukweli huo ndio mchezo, na naposema kuwapa pole haina maana kwamba nasema sasa mmeshindwa, hapana. Haya mambo yanatokea na mengine zaidi yanaendelea. Naposema hivyo nakumbuka ile timu ya Olympic ya Brazil iliyoshindwa na Nigeria, lakini baadaye kilichokuja kutokea miaka 4 baadaye Brazil ikawa mabingwa wa dunia. Kwa hiyo kushindwa kwenye mashindano haya kwenye ngazi hii haina maana kwamba tumeishia hapo.
Mtazamaji wa ITV, mashindano ya kanda ya tano ya mchezo wa mpira wa kikapu ama basketball, nikiazima maneno kwa lugha ya Kimombo, yamefikia tamati siku ya Ijumaa kunako uwanja wa ndani wa Taifa usiku, majira ya usiku. Lakini kwa bahati mbaya Tanzania hatukuweza kufanya vizuri, tukitolewa hatua za awali na kuacha nusu fainali zikiingia timu kutoka Uganda na Kenya. Tupate fursa ya kuweza kuwasikia wenyewe wanasemaje mara baada ya mashindano haya kumalizika, nini changamoto ambayo wamejifunza kama Watanzania kuelekea mashindano mengine yajayo katika mchezo wa mpira wa kikapu.
It's been a good tournament. We played well. Good challenge though, but I don't know. Fortunately for us, we came as victorious, and we're happy for it.
Yamekuwa sawa, mashindano yamekuwa na mchezo wa hali ya juu na yamekuwa hayajakuwa mabaya, yamekuwa mzuri sana. Hatujapoteza ubingwa, lazima wajua kuna mshindi na ule anapoteza, lakini ile timu ni nzuri, wanacheza vizuri, wako wamekaa pamoja kwa muda, wako sawa, wanacheza vizuri.
Mashindano yalikuwa mazuri, yalikuwa ya ushindani kwa kweli ukiangalia. Sasa hivi kunaona Uganda wamepandisha kidogo kiwango. Watu wanawekeza kwenye michezo. Yaani vilabu wanatafuta masponsa. Vyuo na vyenyewe vinawapa wachezaji wazuri kusoma bure kama scholarship. Kwa hiyo utakuta vyuo pamoja na vilabu wanatafuta namna ya kupata wachezaji wazuri. Sasa hii inachangia kwa sababu kama vyuo vya kule vinaleta mtu yote kutoka nchi mbalimbali na vilabu vyenyewe vinatafuta sponsorship wa kuweza kusaidia timu ambayo kama klabu kuweza kuwalipa wachezaji. Ndio maana kidogo kiwango kimekuwa.
Ni wakati mzuri unapotakiwa au sisi tunatakiwa kukaa tukajiangalia, tuone tumekosea wapi, ukizingatia matokeo kama haya tumekuwa tukiyapata kwa kipindi cha miaka 5 hii. Kwa hiyo nafikiri ni wakati huu ambapo chama cha mpira wa kikapu, sisi kama makocha, wachezaji wote tuone, tukae tujiulize, je, hivi tunavyoendelea ni sawa au kuna kitu inabidi tukibadili ili tuendelee kusonga mbele yani.
Tuelekee kunako Baraza la Michezo la Taifa, Baraza la Michezo Tanzania BMT, ambapo limesema kwamba mabadiliko ambayo yanafanyika hivi sasa ikiwemo mabadiliko yaliyofanywa na klabu ya Yanga hayatambui mabadiliko hayo ya kukodishwa kwa kampuni inayofahamika kwa jina la Yanga Yetu kwa kuwa taratibu hazikufuata. Lakini pia ikatahadharisha hata klabu zingine ambazo zinataraji kufanya mabadiliko kama haya ikiwemo klabu ya Simba kwamba kuzingatia nini katiba yao inataka, vinginevyo basi ni lazima waende wakabadilishe katiba ili iendane na mabadiliko hayo. Tumsikilize kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Mohamed Kiganja.
Hakuna mtu yoyote mwenye nguvu za kubadilisha sheria, na hasa unapofikia mahali kwamba unataka kubadilisha jina la klabu, madhumuni ya klabu, mahali klabu ilipo.
Mwenye mamlaka ile kwa mujibu wa sheria ni msajili wa vyama vya michezo. Sasa unapomkuta msajili maana yake unamkuta na waziri. Ukimtaja msajili maana yake yuko ndani ya ofisi ya waziri, na waziri naye atapata maelezo, na yeye waziri atayapima na msajili atayapima. Kwa hiyo hizo ndio taratibu ya kwanza. Lakini kuko huko ukiukwaji au huko zingine taratibu zingine ambazo zinafanywa, mtu anasema tu kwamba kuna bodi za wadhamini. Baraza linasema kwamba sisi hatupingi bodi za wadhamini, lakini ziko taratibu za kuundwa kwa bodi za wadhamini. Moja ya taratibu za uundwaji wa bodi ya wadhamini kwamba majina yakishatoka kwenye kamati ya utendaji yanaenda moja kwa moja kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu unayapigia kura yale majina kuthibitisha kwamba hawa ndio bodi yetu ya wadhamini. Na wakishamaliza sasa bodi ya udhamini itaanza sasa kufanya kazi yake. Lakini kwa sasa bodi ya udhamini iliyopo kwenye klabu ya Yanga ni bodi ya dhamini ya mpito ambayo kuingia makubaliano haya ya kuuza klabu au kumkodishia mtu klabu na bodi yenyewe imekaa pale kwa kuegeshwa, sidhani kama wanaitendea haki klabu ya Yanga, kwa sababu wanachama watapokaa siku moja kwenye mkutano mkuu wakasema hatuna haja na wajumbe hao, lakini tayari wameshaingiza Yanga kwenye aidha kwenye shimo au kwenye neema, itakuwa ni malalamiko kwa wananchi. Tulichosema ni kwamba pamoja na bodi ya mpito ya Yanga ambayo imeshaoneshwa na bodi ya wadhamini kwamba wasi ameshasema kwamba waliipa siku ya miezi, waliipa kama miezi miwili, vinginevyo wanataka kuifuta kwa sababu bado hawajatekeleza baadhi ya sheria. Tunaona kwamba kuingia kwenye makubaliano haya ya klabu kwa jambo hili kubwa, tunaona kwamba sio jambo zuri.
Na kwingineko ni juu ya timu ya Lugalo ya mchezo wa darts ama vishale, ambao wao wamepeleka kombe ama makombe yake kwa uongozi baada ya kushinda ushindi wa jumla kwenye mashindano ya majeshi yaliyofanyika Ukonga jijini Dar es Salaam. Mchezo wa mishale huo.
Nilichojifunza ni kuona ya kwamba namna gani vijana wetu au timu hii ilivyoweza kufanya bidii hata kuweza kufikia kwenye ushindi mzuri kama huu. Kwa sababu hiyo wanastahili kupongezwa, wanastahili kupewa haki zao zote za bidii walioifanya. Kama walivyotoa katika risala yao, ni kweli timu hii haina mdhamini. Kwa sababu hiyo wanahitaji kuwa na mdhamini ambaye atakuwa nyuma yao ili kuweza kufika katika makusudio ya yale ambayo tumeyaona hii leo kama walivyofanya. Wito wangu kwa Watanzania wote waweze kuona umuhimu wa kudhamini timu kama hizi ambazo zipo tayari kwa ajili ya kuenzi taifa letu.
Timu zote za majeshi zipewe kipaumbele kwa sababu tunakuwa tuna mashindano makubwa katika ukanda wa East Africa. Sasa timu zetu za jeshi unakuta huwa hazishiriki. Wenzetu Kenya, Uganda wanashiriki mara nyingi. Kwa hiyo sisi tunakuwa timu zetu haziendi kushiriki. Ndio maana nikawa naomba kwa mkuu aonane na wakuu wenzake wa majeshi wengine, wakae katika vikao vyao, waliangalie ili swala la jinsi ya kuzisaidia hizi timu zetu za majeshi na kuweza kushiriki katika mashindano makubwa kama hayo ya East Africa, mashindano ya majeshi na sehemu mbalimbali.
Kombe linalofuata ni ya team game tena wanawake, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili doubles wanaume kutoka Jeshi la Wananchi. Na kombe kubwa linalofuata ni ya kitimu wanaume, wachezaji wane kitimu, mshindi wa pili. Hapa ni mgeni rasmi. Hapo ndio mwisho wa kukabidhi vikombe tulivyoshinda.
Basi mtazamaji, ni kushukuru sana tena sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Wana jopo wenzangu studioni, Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazeti, mzee wa Nairobi. Usikose kuungana naye siku ya Jumatano katika habari za michezo Capital Television saa 1 kamili. Legend of the Week ni moja kati ya kipengele pendwa sana kwenye Sports Gazette. Lakini pia tunaye Hemedi Kivuyo, mzee wa mistari, mzee wa mashairi, mamsikia anatuambia uzushi ulianza tangu mwaka 1800 ulikuwemo huko. Sadakta. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masare, nikutakia heri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.